Sasa mke wangu,
Niambie mme wangu.
nilikuwa napita pita dukani hapa nikakutana na simu anauza milioni 8, lakini naona yenyewe kamera mbaya. Kwa nikuchukulie simu ya milioni 8 hapa, hebu chukua hiyo.
Ubarikiwe sana mme wangu. Mungu akubariki.
Hiyo unaweza uka ya milioni 8.
Milioni 8. Umebakiwa na hela kweli ya matumizi nyumbani?
Ilibaki milioni 10. Hiyo milioni 10 nadhani nitawanunulia mbwa chakula pale.
Ukumbuke kwa mtoto anaenda shule.
Kwanza Jeni Rosa vipi?
Shikamoo baba.
Mambo jambo.
Sijambo baba.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda kabisa.
Sasa tulikuwa tunaongea na mama yako hapa.
Ndiyo baba.
Mipango yetu kidogo sasa hivi imeenda vizuri na tunataka tukupeleke shule ambayo ada yake ni ada kweli kweli, sio shule hizi ambazo wanaongea ongea tu lugha zieleweke. Tunataka tukupeleke shule kubwa. Kwa hiyo tumeandaa na mama yako kiasi cha shilingi milioni 200 tutakupatia. Hiyo ni kama pocket money tu utatumia, na baada ya hapo tutafanya mambo yote. Sawa, uko tayari?
Niko tayari. Asante sana baba.
Barikiwe sana mwanangu.
Sasa mme wangu, umemwandalia milioni 200.
Ndio, yeah. Yeah.
Sawa, sikatai. Lakini juzi
Subiri kwanza, subiri kwanza, kuna cheki hapa. Endelea, endelea. Sasa.
umeniambia kuna mzigo umekamatwa bandarini. Sasa unaponiambia unampa huyu milioni 200, alafu kumbuka ile nyumba hatujamaliza singbodi na chumba kimoja bado kuweka tiles.
Wewe, mimi nikwambia mimi ndio tajiri. Sawa?
Sawa?
Mimi ndio tajiri kutoka.
Huyu tungempa milioni 100, sisi tungebaki na milioni 100 kama balance. Au wewe unaonaje?
Hiyo balance ya nini?
Wewe hiyo milioni 200 unaipeleka wapi?
Hiyo milioni 200 ni kwa matumizi tu madogo madogo ya shuleni mama.
Na ada je itakuwaje?
Ada hapo mtajitegemea nyewe wenyewe, lakini hiyo milioni mia mbili ni kwa matumizi yangu tu.
Sauti, sauti, sauti.
Kwa hiyo mme wangu ada unayo?
Wala ina shida. Ule mzigo wa bandarini. Kuna huyu afande nani? Afande Johnson. Huyo tutampa rushwa tu na wewe tunampa shingapi yule?
Rushwa?
Atatuachia ule mzigo.
Rushwa, kumbuka Yesu amekataza.
Wewe Yesu unamjua bwana, achana na mambo hayo.
Wewe si tuna jamani.
Tutapiga rushwa. Tutapiga rushwa.
Mke wangu.
Sawa. Mwanangu basi malizia hii.
Mke wangu.
Be mme wangu.
Kama unavyojua tumeenda kwenye mikutano, tumehubiri vile vijiji viwili vitatu hivi kama tulivyohubiri.
Ndiyo mme wangu, ndiyo mme wangu.
Sasa nataka tuweke mpango wa kuhubiri sehemu nyingine tena. Kuna kijiji kimoja nimesikia watu wanawategemea waganga, watu wanazitegemea pesa zao. Yaani sasa kile kijiji tunatakiwa tukivamie kwa Injili.
Ni kweli mme wangu, nakuelewa.
Wewe unaonaje?
Hili ni jambo jema sana, lazima tupeleke nuru ili watu wamjue Mungu, waache na mambo ya giza.
Kabisa. Na hiyo itakuwa ni tarehe 15.
Ndiyo mme wangu.
Hebu ngoja niwapigie wale vijana wangu wale vijana wa
Sawa mme wangu. Wale uliongea nao siku ile.
Sasa ngoja niwapigie simu.
Sawa mme wangu. Sawa mme wangu. Aya.
Halo.
Halo, halo, halo.
Bwana Yesu asifiwe kijana.
Safi, safi kabisa.
Habari za uzima?
Njema, njema, njema mwenye.
Unaendelea vizuri?
Kabisa, kabisa.
Bana, tarehe 15 tunakwenda kwenye kijiji cha Muhongolo kuhubiri Injili. Kwa hiyo nimekupa taarifa mapema ili ujiandae.
Haina shida, mimi kuna mchongo na usikilizia hapa.
Mchongo tena.
Mambo ya kitiki yakiwa vizuri tutaenda pamoja mtumishi.
Injili kwanza, Injili kwanza, achana na mchongo.
Ngoja kwanza.
Halo? Halo?
Unaanza kunisumbua saa hizi. Injili, injili.
Amekata simu.
Naenda kwenye injili, hela yenyewe huna. Bwana tuseti michongo hela. Tajiri.
Halo, halo, halo.
Boss kubwa, boss la mabosi.
Ya, naambia kijana, naongea na nani? Naongea na nani?
Boss umenisahau, boss kubwa tajiri.
Mashaka, Mashaka.
Hello.
Naambia Mashaka, naambia Mashaka.
Nilikuwa naulizia vipi ile issue. Unaelewa bosi ya njaa.
Nimesikia hata sauti yako Mashaka, unanuka shida Mashaka.
Umejuaje?
Mashaka unanuka shida. Sasa sio kesi.
Ndio.
Mimi ni tajiri. Unajua nimekuja hapa mjini Dar es Salaam.
Nipe mchongo.
Mambo yamenikubali. Sasa tukutane hapo roundabout. Yeah, roundabout.
Sasa.
Itakuwa nzuri. Sasa wife, ngoja nitoke kidogo hapo.
Unaenda wapi tena mme wangu?
Si unajua tena mjini hapa.
Hiyo simu yenyewe sijaielewa.
Hizi simu za kawaida tu hizi. Mjini hapa mama, naenda kutafuta chakula mle.
Mjini tena?
Hautaki nikutoe auti? Nakuja.
Sawa, kunitoa out lakini inabidi nijue unakoenda.
Mwanamke huyu.
Bosi.
Wewe, wewe.
Bosi mwenyewe.
Bosi wangu bana.
Wewe, za siku safi.
Umependeza. Bana umependeza bana. Bana hii miwani milioni ngapi?
Kawaida. Hii milioni 6.
Umewaka tajiri.
Sema tajiri.
Bosi kubwa.
Futa viatu.
Una baya.
Wewe mtoto.
Wewe ndio bosi. Ulikuwa wapi tajiri?
Kamati.
Wewe ndio mwenyewe.
Sasa sikiliza.
Ndio.
Ule mchongo wako. Ulikuwa unataka kazi ofisini kwangu.
Si unaniona nilivyochoka.
Sogea hapa. Mashaka, hapa tuko mjini sawa.
Ndio.
Hapa mjini usione watu wamesimama tu hivi. Kuna vitu wanavifanya, unaelewa? Mimi pale ofisini kwangu siwezi kukuajili kama sijakuzindika.
Nipo tayari kwa chochote.
Uko tayari? Lazima tukuzindike bwana. Wewe watu wa Sumbawanga wanatafuta hela na wewe wa mjini da unatafuta hela. Nani atawahi kupata kama sio watu wa Sumbawanga?
Mimi shida yangu hela tu, masuala mazindiko achana, mimi hela tu.
Wewe unazindikwa kwa wewe unataka kuzindikwa, unataka hela, unataka nini?
Hela.
Hela. Uzindikwe kwanza.
Sawa.
Si ukiona matajiri tuko mjini hapa, sidhani tunakuwa tunafanya vitu vyetu.
Sawa.
Twende moja kwa moja kwa mtaalamu. Mashaka. Kupeleka kwa mtaalamu. Unaelewa? Yeah. Odi.
Nimeona, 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 nimeona.
Tulia Mashaka, tulia, tulia.
Nimeona, nimeona kijana, kijana upo kwenye maya yangu kijana, usikimbie.
Tulia, tulia, tulia. Tulia
Sogea, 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 sogea. Sogea, nimeona, nimeona.
hajazoea babu. Tulia.
Ndugu yangu, unaniletea watu gani wa shamba hawa?
Yeah. Utanisamee mtaalamu. Huyu kijana ananuka shida.
Nimeona, nimeona, nimeona kijana. Unataka nini kijana? Wache male male.
Usilie Mashaka.
Wache male male. Huyu yuko serious kweli huyu?
Ya chuchu
Ataweza?
Ataweza, ataweza Mashaka.
Wache male male.
ya chuchu mapachu.
Wache male male. Nimeona, nimeona, nimeona. Anauzi wakuu, anauzi wakuu, anauzi wakuu. Mwambie tulie.
Tulia, tulia.
Ataweza kweli huyu?
Mashaka tulia.
Eh? Naona unataka sindiko dukani kwako, si ndio?
Ya.
Unataka sindiko dukani kwako?
Natamani asimamie biashara zangu ziende babu.
Sasa nifuatishe maneno kana kusema haya.
Ya.
Wache male male.
Chimale male.
Ajo male male.
Wache male male chipato hapa.
Ajo male male pata hapa.
Wache male male.
Ajo male male.
Wache male male.
Ajo male male pata hapa.
Usikimbie, wache male male chipato hapa.
Ajo male male papa.
Sasa masharti ni mepesi sana kijana. Unajua sisimizi?
Sisimizi.
Unajua sisimizi? Wache male male.
Tulia Mashaka.
Unajua sisimizi?
Tulia Mashaka.
Kaniletee sisimizi ambaye ana mpenzi. Kaniletee sisimizi ambaye ana mpenzi utapata zindiko. Nenda, nenda, nenda. Nimekusikia, nenda. Nenda.
Taji.
Ndio tunavitoa huko. Mashaka usijali.
Kwa makofi yale.
Namkubali yule mtaalamu yuko vizuri. Namkubali sana. Sasa twende tupate kazi.
Tajiri
Utasimamia ofisi, utailinda, utatunza.
Sawa.
Chochote ambacho kikiona kinatambaa, kinatembea usikiue.
Aya.
Hiyo ofisi ina masharti yake.
Sawa.
Mashaka, Mashaka. Wewe ni rafiki yangu.
Sawa boss.
Ninaomba usije kwenda tofauti na maelezo yangu.
Hamna shida.
Utakuwa umeniangusha hapa mjini Mashaka. Mashaka, chukua kazi hiyo.
Haina shida.
Mume wangu.
Tayari.
Sasa hizi.
Safi tu.
Kwani umetoka wapi? Mbona sijakuelewa? Umetoka muda mrefu sasa hizi. Toka saa 1 hadi saa hizi saa 2 usiku, saa 1 asubuhi hivi kweli?
Nimetoka Biafra hapo.
Alafu ulivyotoka kuna message nimeiona hapa imeingia, sijaielewa. Sijui ikasema mshikaji, sijui twende ile sehemu yetu. Mnaendaga wapi kwani?
Kuna mtu tulikuwa, unajua mimi nadili sana na watu wanaojishughulisha na madawa ya kulevya. Itakuwa nilikuwa namsaidia, sasa akachukua namba yangu ndo katuma message.
Madawa ya kulevya? Kabisa?
Mimi mambo.
Una uhakika? Hakuna unachonificha kweli?
Na uhakika wewe mama la mama tulia.
Usinifiche bwana, tuambizane maana nashindwa kukuelewa siku hizi umebadilika.
Amna. Afu nitawatoa out. Sijali nitawatoa out.
Out sio shida, hiyo out kila siku kila siku nikikuuliza maswali unasema out.
Nani? Nachoka mimi wanawake. Asante kwa kunielewa. Ngoja mimi nipumzike.
Haya. Binti cha kusalisali. Vipi? Umeshapata mchumba?
Bado.
Ha, unachelewa nini?
Nasubiri wakati wa Bwana.
Wakati wa Bwana wapi? Umekaa mara ngapi kanisani we naye?
Ndio Biblia inasema kwamba Mungu hawai wala hachelewi.
Hivi ukiniangalia mimi unaona nakosa nini? Niangalie kwanza, niangalie, niangalie, niangalie.
Na kuona ila rafiki yangu, mbona hata wewe mwenyewe mzuri lakini uolewi?
Nimekosa nini? Nipandishe, nishushe. Subiri, sijataka tu.
Unanicheka mimi.
Sio kwamba sitaki kuolewa. Unaona nimekosa nini hapa?
Ila una maisha mazuri.
Sitaki tu. Ni kweli.
Mimi nimechoka kidogo.
Sikia sasa. Si kuna yule rafiki yako yule mnasa.
Ndio.
Mpigieni twende kwa mtaalamu. Yaani usione hapa napendeza hapa.
Mtaalamu.
Wewe Wewe maisha bila nguvu, wewe unafikiri utaishije hapa Dar es Salaam?
Mtaalamu tena?
Kuna nguvu ninayo.
Nguvu gani hiyo?
Nitakupeleka utaona. Si unataka kuolewa?
Ndio.
Mpigie.
Nataka, natamani hata ningepata mchumba kesho niko tayari.
Ewa. Hapa umefika. Mimi nakwambia, nakuhakikishia mwaka huu hauishi.
Kweli?
Kweli.
Haya, ngoja nipige simu yule mchumba.
Hebu mpigie yule mtoto wa mwinjilisti yule, tuende naye.
Mtaalamu ndo nani? Au ndo kuna mtaalamu zaidi ya Yesu? Ngoja tukajaribu na huko. Maana hii miaka 45 imefika, tuko kanisani tu tunaomba, ninaomba, ninaomba, ngoja nijaribu na huko.
Halo.
Halo.
Vipi Bwana Yesu asifiwe.
Dorcas, amina, Bwana Yesu asifiwe.
Be. Amina, habari ya uzima?
Sasa nikwambie mdogo wangu, wewe si rafiki yangu?
Naambie.
Njoo huku, kuna sehemu tunatakiwa twende kwa mtaalamu wa maombi.
Kisha mwarakisha.
Sasa huku sisi tulikuwa tunataka kwenda kuhubiri.
Njoo tu, kila kitu kitakuwa sawa huko. Ongea naye.
Tunataka kwenda kanisani.
We binti, unachelewa nini huko kanisani?
Be.
Hem, njoo haraka tuondoke hapa, kuna suluhisho.
Haya sawa, nakuja sasa hivi.
Wai bwana, wai. Achana na mambo ya kanisani, mtasali vingapi?
Haya.
Wewe unajua majibu ya Mungu?
Sawa, nakuja. Rafiki yangu, wow, habari ya uzima.
Wow, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima.
Unazidi tu kupendeza.
Rafiki yako mzuri.
Ndio huyu. Binti mwenyewe mzuri wewe jamani.
Bwana Yesu.
Unachelewa nini sasa huko kanisani? Mbona una kila kitu?
Tunasubiri wakati wa Bwana.
Wakati wa Bwana ndio huu.
Ndio, lakini
Mungu amesema jisaidie na yeye atakusaidia.
ndio tunaomba, tunamuomba Mungu.
Sikilizeni sasa. Twendeni.
Afu vipi Jumapili tuende kanisani wote?
Tulia kwanza wewe. Tuondoke kwanza kwa mtaalamu sasa hivi.
Mtaalamu tena?
Hivi wewe dada hunioni mimi?
Baba atanipiga wewe.
Ukiniangalia vipi? Hapa achana na baba yako kwani atakuona?
Twende kwanza tukajue huyo mtaalamu ni nani, ni zaidi ya Yesu au mtaalamu wa wapi?
Twendeni. Twendeni, twendeni. Twendeni.
Twende.
Twendeni. Hodi baba, hodi. Mtaalamu hodi. Sogeni, msiogope, twendeni.
Kaeni, vua viatu, vua viatu, vua viatu.
Tulia, usiogope, usiogope. Wewe.
Vua viatu. Sogea, we.
Tulia huko.
Sogea huku, sogea, sogea.
Mtaniaibisha, mtaniaibisha, sogeni.
Sogea huku, sogea, sogea.
Hamjazoea watu bwana, sogea, mtazoea taratibu.
Haya mambo hatujazoea.
Vua viatu, vua viatu, vua viatu, we.
Wewe kuolewa unataka sogea huku.
Mungu wangu.
Huyo wa wapi huyo? Huyo wa wapi?
Yesu wa nini hapa?
Haya.
Yesu wa nini?
Nimeona, nimeona, nimeona. Nataka kuolewa.
Mtaalamu, yani hatuolewi unavyotuona.
Ndio, nataka kuolewa, ndio.
Sikii, mnataka kuolewa?
Mtaalamu acha kabisa.
Nataka kuolewa nyie.
Ndio.
Mbona waoga hivyo? Mtaweza kweli?
Tutaweza mtaalamu. Tutaweza.
Mtaweza?
Tutaweza mtaalamu.
Unataka kuolewa Marekani? Na wewe?
Tutaolewa ndio.
Ulaya, mi Ulaya, mi Ulaya.
Yesu wangu mimi
Msipoitikia mnauzi wakuu.
Wewe Yesu wa nini hapa?
Unataka kuolewa Ulaya?
Bwana utaniharibia.
Wapi?
Nataka Ulaya, Ulaya.
Unajua Kiingereza?
Nataka kuolewa.
Unajua Kiingereza?
Ndio.
Waambie wakuu kwa Kiingereza unataka kuolewa Ulaya.
Chike.
Ndio mtaalamu, tunaomba tu tusaidie.
Waambie wakuu kwa Kiingereza unataka kuolewa Ulaya.
Hapo sasa ndo changamoto.
Hajasoma mtaalamu.
Wakuu wamesikia. Sikiliza sasa.
Ndio mtaalamu.
Mnifuatishe wimbo nitakao kwenda kuimba huu. Sawa?
Ndio mtaalamu.
Mnifuatishe wimbo nitakao kwenda kuimba.
Wewe unapatisha haraka.
Tekero mama we, bankoma tekero mama we, bankoma.
Haya, haya. Mageleke, mageleke.
Haya.
Chekele mama.
Weka simu hapo, kwa nataka simu.
Mageleke.
Wakuu wanataka simu, wakuu wanataka simu.
Ah, wanataka simu.
Sasa
Shida.
Simu yangu nzuri hivyo nimenunua
masharti ni mepesi tu, sikiza masharti. Mnataka kuolewa nyie?
Ndio mganga.
Mnajua samaki?
Ndio.
Mnajua samaki?
Ndio mganga.
Mkaniletee samaki mabachela.
Mabachela.
Samaki mabachela watatu.
Tunawajuaje?
Twajuaje?
Mnisikilize sasa. Nyie ndo waganga, mimi ndo mganga.
Wewe ndo mganga.
Wewe ndio mganga.
Haya, sikilizeni sasa.
Wewe ndo mganga.
Weka niite Kambale ambaye hajaoa.
Ndio.
Weka niite Pelege aliyefiwa na mume wake. Na weka niite Pelege ambaye hana mtoto. Nenda, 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 nenda.
Mbona changamoto hiyo? Napataje?
Jamani nyie, si tunasali.
Wala msiwe na wasiwasi, yani pale imeshaisha. Hapo tutafute zetu tu huyo Pelege na huyo Kambale, mtaalamu, yani pale tushamaliza.
Jamani kweli ningoje mimi niende nyumbani.
Usiseme, usimwambie baba yako tumetoka kwa mganga.
Jamani haya.
Ukimwambia ushaharibu. Si unajua mwinjilisti yule.
Haya sawa.
Ajaenda shule huyu mama Jane Rose.
Mume wangu unaniuliza tena wakati jana toka umetoka kuanzia asubuhi hadi jioni hujarudi. Angeendaje shule na umesema umemwekea milioni 200? Angeenda mikono mitupu au?
Chukua hiyo hela. Haina shida.
Hujaniachia hela.
Hela tu hapa. Hela. Sisi Sumbawanga tunalima mahindi, ule anatoa hela. Kwa hiyo kamata. Basi mwanangu aende shule.
Mwanangu. Masomo mema.
Mimi huko.
Haya, Mungu akutangulie.
Uwe makini huko. Macho ya vijana.
Se.
Tarehe leo mwenye nikamcheki rafiki yangu jamaa okote simu zangu huyo. Muda wa injili umefika. Ah, tarehe ndo hizi hizi. Jamaa ambao si apokee simu, namkuta nyumbani huyo. Ah, kijana.
Ah, vipi?
Mwinjilisti. Wewe mbona upokee simu bana? Wewe unajua ratiba kabisa kwamba yule mkurugenzi wa mwinjilisti amekupigia akakwambia na mimi nitumia message.
Ah, si.
Anasema nakupigia upatikani, upokei. Mwenyewe nimekupigia kweli upokei bana.
Eh bana, ndicho kilichokuleta hapa.
Eh?
Nakuuliza ndicho kimekuleta hapa.
Wewe tulipo. Mara mwisho tumefanya uinjilisti kule, sasa hivi tena si unajua ratiba.
Wewe unaendaje?
Kesho ndo tunaenda kwenye uinjilisti kule.
Una hela?
Hela.
Una hela?
Ah, si wana nani wana support, kuna kadi za kuna nini watasupport kana nani eh?
Una hela? Jibu swali, una hela?
Ah, ya kwangu.
Eh.
Ah, mimi yaani unamaanisha yani hela yani.
Kaa hapa tukupe michongo wewe.
Oh, hapo mbona umependeza siku hizi?
Ah,
Ah, oh, nilikuwa sijakuona ujue.
maisha safi.
Oh, mbona vipi mbona kimya kimya mwanangu?
Ah, kama unavyoona.
Ai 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 ai.
Wewe kama unataka, kama naona unahitaji sema.
Ngoja ngoja kwanza. Oh, hiki kiatu umenunua lini?
Hiki kiatu bana nikiagiza Uturuki.
Hapo mbona chapu chapu hivi? Oh, nipe usikane.
Sasa sikiliza.
Una renji? Oh, ile renji ya kwako.
Ah, ya kwangu ile. Acha tamaa.
Oh, nipe michongo, nipe michongo.
Ngoja sasa, sikiliza, wewe utaweza?
Kuna nini kwani kuna kuomba?
Nakuuliza utaweza?
Ah, mimi nafunga mpaka siku 3.
Mbona kama legea legea? Mbona kama legea legea wewe utaweza?
Ah, sasa eleweka vizuri bosi.
Sikiliza sasa. Mimi na tajiri yangu.
Ushapata tajiri?
Bosi kubwa, bosi la mabosi.
Ah.
Yule jamaa ana hela.
Ana hela.
Ana hela chafu.
Oh, mwanangu niunganishe. Oh, afu unajua mwanangu zile sikendo tafuta hela mimi zile messages sizipendi zile. Oh, zile siku nasema si tafuta hela wasipendi yani. Oh.
Na ole wako sasa. Maki hata ukiwa kwenye mahusiano afu huna hela.
Watu wanakosa amani.
Amani inapotea.
Ah, anambia tafuta oh, ile message ni kwenye juzi umeona.
Ngoja nikupe namba. Ngoja nikupe namba ya tajiri.
Oh.
Andika hapo 06.
Ngoja kile kisosado changu iko wapi? Sio kimezima.
Changamka basi muda.
06 95 50 28.
95 50 28. Mpigie kwenye namba atakupa maelekezo.
Sasa nipe maelekezo.
Wewe ongea naye.
Kwa ndo bosi mwenyewe.
Huyu bosi mwenyewe.
Ndo kakupa hizi hela.
Mimi nilikuwa nishaongea naye, yeye taarifa zako anazo.
Oh, mwanangu.
Tamalizana.
Hapa na oh, nishikie hiyo nani? Nishikie hiyo miogo hiyo na nani? Nayo mandazi hapo.
Ah, sawa.
Nitakuja wachukua.
Sawa. Haya.
Ah, bosi mwana koti tena.
Halo.
Bosi.
Punguza sauti kijana, unaniumiza masikio.
Ah.
Unasemaje?
Oh, ni taratibu ongea.
Halo.
Halo. Ah, bosi.
We kijana, mbona cheka cheka? Inaonekana dalili una hela. Sema asubuhi una shida gani?
Sasa bosi, kuna yule rafiki yangu Mashaka yule amesema amekwambia habari zangu, mimi ndio yule rafiki yake, yani yule jamaa yake. Sasa ameniambia kuna kazi hapo unayo, kwa nilikuwa naomba na
Subiri kwanza, subiri. We kabila gani?
mimi.
Kabila gani?
Ah, sasa sijajua maana wamechanganyikana baba na mama ni makabila tofauti.
Okay. Sawa. Anyway, ngoja ni napisha kidogo. Wife, ngoja niongee kwanza kazi.
Kwa hiyo unasemaje? Unaongea na mimi?
Subiri kidogo kijana. Ngoja ni. Ah, sikia, simu ya kazi mama, si unajua? Jamani. Hii simu ya kazi, eh?
We kila siku simu ya kazi, simu ya kazi. Lakini uniambie unafanya kazi gani? Eh? Ule mzigo bado haujaja kutoka bandarini. Sasa huko saizi unaenda sehemu gani hiyo ya kazi yani? Nashindwa kukuelewa.
Mama, wewe unataka niende nibaki, sijakuelewa.
Eh? Alafu sikiliza hiyo kazi sasa sawa. Umeona nguo zangu? Naona zishachakaa sasa hivi.
Sasa kuhusu nguo ungesema.
Takiwa
Ndio maana unajua wanasemaga kabisa wanawake ukiona anaongea sana unajua kuna kitu kapungukiwa. Sasa okay, anyway. Wewe kuhusu hela usijali, mimi nakuachia hii hapa milioni 6. Utaenda Kariakoo utanunua hizo hapo nguo, sawa? Alafu mimi natoka.
sawa, asante mume wangu. Ila uwahi kurudi eh?
Usijali. Hapo ni nyumbani, nitawahi kurudi.
Haya. Sawa.
Uko wapi?
Bwana, nilikuwa nasikia mnapoongea. Nije wapi?
Hapo hapo Kinondoni.
Ah, hapo sawa.
Okay.
Sawa. Nishafika. Ah, tajiri, tajiri.
Shika mkono wa tajiri wewe.
Ah! Oh, kumbe ndo wewe. Hapo wewe silikuwaga mbele yetu wakati unasoma.
Ndio mimi. Subiri kwanza.
Hapo hakuniambia.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Unaongea sauti ya ngapi?
Eh?
Unaongea sauti ya ngapi?
Ah, sasa unajua ukiwa una hela unaongea vyovyote.
Una hela kijana. Una hela. Sasa shida yako ni kazi, si ndio?
Mimi nataka kazi.
Kama kawaida, subiri. Mimi pale ofisini kwangu sikuajiri.
Ofisini ndio.
Kama wewe ni mlokole, ulokole wako peleka huko.
Mimi nimeokoka, kwa hiyo tutamkaribisha Yesu, tutapiga
Kama umeokoka kazi hamna, unaweza kaenda tu.
Sasa yani nimesema mimi hapa, yani kila kitu lazima Yeah.
tukubaliane mambo mawili. Unaweza ukaweka ulokole pembeni nikakupa kazi?
Sasa hapo.
Unataka sasa kazi?
Sasa baada hapo nitaokoka tena au?
Unaachana na Yesu, tunapewa kazi. Wewe upendi milioni na wewe? Wewe shika hii ni
Unajua lakini mimi pale kanisani wanatufundisha kwamba
achana na mafundisho hayo. Wewe.
Sawa nimekubali.
Wewe unataka kazi?
Milioni 10. Bina twende. Nitarudi kwenye injili baadaye.
Ninakupeleka.
Unanipeleka tena wapi?
Unakwenda Mimi kazini kwangu lazima niweke zindiko.
Ofisini.
Uwezo ukafanya kazi ofisini kwangu hivi hivi. Twende. Lazima nikuwekee
Zindiko tu peke yake. Peke yake zindiko tu.
Zindiko na zindiko.
Sawa sawa.
Twende. Hodi mtaalamu.
Hey, kaa chini.
Ndio haya tena.
Tangulia mbele.
Mjukuu sogea mbele.
Wewe umesema ni zindiko. Sasa mbona nileta
Mjukuu sogea mbele, sogea mbele mjukuu, sogea mbele.
Mtaalamu. Mtaalamu, ninasumbuliwa na magonjwa.
Sogea mbele mjukuu. Sogea mbele. Nimekuona umekuja tena.
Nimemleta huyu kijana ile ofisi ninataka nimkabidhi.
Mjukuu usiogope, usiogope. Au ni wakubwa. Unataka zindiko?
Zindiko, zindiko.
Huyu ataweza kweli? Tulia, tulia mjukuu, tulia. Ataweza kweli huyu?
Kwa jina la Yesu.
Wewe usiseme hivyo.
Ataweza kweli?
Usiseme hivyo, usiseme hivyo, mnakosa.
Ataweza?
Sawa, sawa.
Tulia, tulia, tulia.
Ila mimi nimeokoka.
Kuokoka ndo nini?
Usiseme hivyo wewe watatuua.
Tulia.
Sawa, sawa.
Mjukuu.
Sawa, sawa.
Mjukuu. Masharti yangu sio magumu.
Ndio.
Unamjua Simba?
Ndio.
Unamjua Simba?
Ndio, Simba namjua, Simba.
Sema ndio. Unamjua Simba?
Namjua.
Kanete Simba akiwa mzima kambebe mgongoni. Kalete sasa hivi Simba akiwa mzima kambebe mgongoni. Nenda, nenda, nenda.
Woi, woi, woi.
Bosi. Simba.
Wewe si unataka utajiri?
Simba yule wa kina Mangungu au Simba yupi?
Unataka kazi utaki?
Nataka. Sasa utanisaidia kama unaweza kumchukua.
Mganga wa sasa hivi bwana. Unaweza ukaelekea Mikumi. Mwenzako yule alijitahidi na amepata.
Kuna mimi nikasimamia ile ofisi ile ulionionyesha kwenye.
Wewe.
Sawa. Kumbe kupata kazi, kumbe kupata hela, kumbe kuna kitu.
Hodi.
Karibu mume wangu.
Asante.
Za ulikotoka?
Yaani kama unavyoona hivi yani.
Sasa mume wangu nikwambie kitu. Ile hela ulionipa nishanunua matumizi madogo madogo, lakini si wewe najua mume wangu pesa ipo. Umeona hizi nywele? Umeziona?
Hizo nywele zisikuchanganye.
Shafumuka, nataka kwenda
Haina shida. Chukua hii hapa.
Asante. Alafu Nikuulize sasa.
wewe nenda kashone.
Ulikuwa wapi kwani?
Sikuwa, unajua tena michongo tulikuwa ufukweni. Eti ufukweni.
Tuongee. Maana nashindwa kukuelewa ni kabisa. Ni siku hizi, siku za karibuni zimebadilika sana. Nikikwambia twende kanisani unanikwepa. Twende kanisani unanikwepa.
Sasa kwani kanisani tunalazimishana?
Basi leo hii naomba tufanye wote maombi mume wangu. Usitoke kabisa.
Mimi
tufanye maombi. Sio unajua tena biashara zinasimamiwa na Mungu.
Maombi mnaomba nini?
Naomba nini? Uzima ulionao umeutoa wapi?
Hela tunazo.
Hela sio kila kitu.
Labda kuna kitu umesahau. Unakumbuka kama sisi ndio tunaomiliki uwanja wa mpira?
Sawa, unamiliki vitu vingi
Umesahau tuna meli ngapi hapa Tanzania?
Kama 5 hivi.
Sasa tunaomba nini?
Sasa Mungu ndo alotupatia au mwenzangu unatoaga wapi?
Wewe Mungu unamjua.
Haiwezekani ukatae maombi.
Waifu bwana. We Mungu, Mungu, Mungu wapi?
Haya, siku moja utakuja kunikumbuka.
Wewe bwana, kumbuka na wewe Nyerere.
Sawa.
Mke wangu.
Beme wangu.
Nahisi ile tarehe imeshafika ya kwenda kuhubiri Injili.
Ndio.
Kile kijiji lazima imjue Mungu.
Kabisa.
Hebu ongea na binti yetu. Leo hatumwachi. Safari iliyopita tulimwacha, lakini safari hii hatumwachi. Lazima tuende naye. Hebu jaribu kuongea naye.
Amen. Mwanangu.
Abema.
Nilikuwa hapa ndani, ghafla tu nimekuona upo mwanangu, ulikuwa wapi?
Nilitoka kidogo.
Ulienda wapi mwanangu bila kuaga?
Nilienda kwa rafiki yangu.
Dorcas, nilikufundisha kumtegemea Mungu, lakini
Mungu na kwa rafiki yangu kuna shida gani?
Ni kweli, au marafiki mwanangu, hata hujaniletea rafiki yako nikamjua. Marafiki wengine sio wazuri mwanangu.
Haya.
Sio vizuri mwanangu. Mimi nimekutegemea kumtegemea Mungu na kuongozwa na Mungu. Kwa hiyo lazima uongozwe hata kwa habari ya marafiki. Chagua marafiki wengine watakupoteza.
Sawa.
Au marafiki wamekwambia nini?
Hamna, tulikuwa tunaongea tu.
Haya mwanangu, sasa leo tunaenda kuhubiri Injili. Leo tunaenda familia nzima, mimi na baba yako na wewe.
Sasa rafiki yangu aliniambia nikamsaidia kazi, anaumwa. Si unaona nilikuwa na chat naye hapa.
Ni kweli mwanangu, alafu ukiwa unaongea na mama, unaweka simu pembeni mwanangu. Nimekufundisha hekima. Leo Tutaenda wote, tutaenda siku nyingine. Sawa mwanangu?
Tutaenda tena tarehe inayokuja.
Hapana mwanangu, leo tunaenda kuhubiri injili pamoja, watu wakamjue Mungu, watu wako gizani.
Basi mtangulie, tangulieni nitawakuta.
Hapana mwanangu, umoja ni kitu kizuri, tunatakiwa twende wote mwanangu, tukahubiri injili. Leo tutaenda pamoja mwanangu.
Haya.
Leo tutaenda wote. Sawa Dorcas mwanangu?
Sawa.
Haya mke wangu, sasa tuondoke kwa sababu tarehe ile imeshafika.
Sawa. Be mume wangu. Sawa mume wangu.
Hebu ngoja niwapigie kama watapokea, tutaenda nao.
Ndiyo mwanangu. Sawa mume wangu.
Halo. Kumbe walikuwa hawajapokea. Simu inaita hawapokei. Sasa hatuachi injili kwa sababu ya wao.
Hawapokei mume wangu.
Yesu aliwatuma wawili wawili.
Ndiyo.
Hata kama sisi ni wawili lazima twende tukahubiri injili.
Ndiyo mume wangu. Sawa mume wangu.
Sasa twendeni.
Sawa mume wangu.
Haya twendeni. Sasa binti yetu tumeshafika hapa. Binti yetu utuimbishie ule wimbo wa nampenda Yesu moyoni. Haya twende.
Nampenda Yesu moyoni mwangu, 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 nampenda.
Oh, nampenda Yesu moyoni mwangu, nampenda Yesu moyoni mwangu, nampenda Yesu moyoni mwangu, Bwana wa Amen.
Amen.
Sasa
Haleluya.
Amen.
tumshukuru Mungu ili tuanze kuhubiri. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutufikisha katika viwanja hivi katika jina la Yesu, amen.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante.
Amen.
Amen.
Haleluya, watu wa mahali hapa.
Amen.
Amen.
Haleluya, watu wa kijiji hiki.
Amen.
Amen.
Nimesikia sana habari za kijiji hiki, watu wakiwategemea waganga na wachawi.
Amen.
Leo nimekuja na habari njema za Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Leo nimekuja na suluhisho la mambo yote.
Amen.
Amen.
Yesu ni suluhisho la mambo yote.
Amen.
Amen.
Haijalishi mmeishi katika dhambi kwa miaka mingapi, Yesu lazima awaokoe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tumewaleteni habari njema, habari zinazoponya, habari zinazookoa.
Amen.
Yesu yuko mahali hapa.
Amen.
Haleluya, haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Haya, wote wanaotaka kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Haleluya. Naona hawapo. Sasa tusikate tamaa, tumeshapanda mbegu.
Amen.
Tumeshapanda mbegu.
Amen.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya yote yaliyofanyika, alafu tunarudi nyumbani.
Amen.
Naamini kuna kitu mahali hapa.
Amina. Amina.
Ndiyo.
Tutarudi kwa wakati mwingine.
Amen.
Amen.
Ikiwezekana hata kesho. Haya, tumshukuru Mungu. Asante Mungu kwa ajili ya wakati huu katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu kwa wakati unastahili katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Halo, halo mwanangu. Halo. Nimesikia unaumwa. Njoo nyumbani basi, njoo nyumbani.
Anaumwa?
Yeah, yani.
Hizo taarifa umezitoa wapi kwani?
Subiri kwanza. Ni nini? Anajinyonga nyonga.
Jamani.
Ehe.
Mwanangu unaumwa? Pole. Jamani mwanangu.
Hey. Hawa wamenichezea mwanangu hawa.
Unaumwa nini mwanangu? Pole. Hebu njoo kwanza ukae hapa.
Yaani haya ni majini kabisa. Haiwezekani.
Kaa hapa mwanangu, kaa hapa.
Tu, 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 tu. Haya ni majini.
Kaa hapa mwanangu.
Haya ni majini. Tu, tu, tu. Haya ni majini mke wangu, wamemchezea huyu.
Majini? Majini yanatoka wapi tena?
Wamemchezea. Huko shuleni huko sasa anasoma na vipi?
Na muda mwingine anakuwa tu ni magonjwa ya kawaida.
Hapana, ona jamani.
Mwanangu pole. Unaumwa nini?
Wamemchezea huyu.
Tumbo mama linaniuma sana.
Tumbo tu?
Haya, hiyo tayari.
Ndiyo mama.
Yesu wangu.
Yeah.
Sasa mme wangu, unaonaje twende hospitali au twende kwanza kwenye maombi?
Hakuna hiyo, naijua hiyo. Hakuna.
Unaijua hiyo?
Najua hiyo.
Kwa hiyo ugonjwa umeuanzisha wewe au maana niambia unaujua?
Hapana. Huo ugonjwa nimejua. Wamemchezea mwanangu. Wamemchezea mwanangu.
Wamemchezea kivipi yani?
Huyu kwa kumpeleka ni sehemu moja tu.
Ehe. Sehemu gani hiyo?
Kwa mtaalamu.
Mtaalamu si Yesu au?
Mtaalamu kijijini. Nishakwambia mimi habari za Yesu. Yesu wewe unamjua?
Nikiomba utaki, nimpeleke mtoto kwa Yesu utaki. Unataka nini? Mbona nashindwa kukuelewa wewe?
Umpeleke mtoto kwa Yesu, mimi nibaki na nini? Nasema tunampeleka kwa mtaalamu leo. Wewe ni mke wangu, nimekuoa.
Tukimpeleka kwa Yesu ndo atakuwa mzima. Hebu twende kwanza kwenye maombi.
Mzima wapi?
Mwanangu anazidiwa kwanza.
Hakuna.
Sasa tutaangalia. Wewe mpeleke huko kwa Yesu, mimi nampeleka kwa baba.
Jamani, mume wangu, mtoto anaumwa huyu.
Tuone. Tunampeleka kwa mtaalamu. Unataka twende. Utaki rudi. Shani kwanza mimi.
Haya mwanangu, twende.
Mtoto wangu mnamchezea binti yangu wa pekee kabisa.
Tutafanyaje tena, baba mwenye nyumba ndo ameamua.
Odi mtaalamu. Yeah.
Kaa chini.
Mtaalamu. Mtaalamu, wamemchezea mwanangu vijana.
Wakina nani wamemchezea?
Hawa ni wachawi, hawa ni wachawi.
Mimi mwenyewe kuna mtu kanichezea jana hapa.
Nakuchezea tena.
Kuna watu jana walikuwa wanapiga kelele wamenichezea na mimi.
Ah, ndo maana mume wangu unaniambiaga mimi.
Mama nani utapigwa mganga huyu.
Kwani kuna nini?
Huyu bwana ameenda shule. Amerudi anaumwa kama unavyomuona.
Mimi mwenyewe naumwa, kuna watu jana amekuja muondoka na nguvu zangu.
Mwanangu, mimi nimekwambia.
Usinipigie kelele, toka. Mwenyewe naumwa, msinisumbue mimi.
Umeona? Nyanyuka mwanangu, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Mume wangu, ndio maana nikiomba unaniambia mambo yangu yanaharibika, yanaharibika.
Msinisumbue, mwenyewe naumwa.
Kumbe unaendaga kule.
Tulia, wanasema mwanaume ukiona amechanganyikiwa usiongee. Usiongee kabisa.
Unajichanganya mwenyewe na mambo yako. Kwa sababu ukishauriwa hutaki.
Ninajichanganya. Najichanganya nini? Mbona kama sielewi?
Mwanangu pole.
Sasa mke wangu, mimi bado nina mzigo na kile kijiji.
Ndiyo mume wangu.
Nina mzigo na kile kijiji. Naamini leo watu wataokoka, watu wengi sana.
Amina, na mimi pia ni shauku yangu. Nasikia ndani yangu turudi tena kule mume wangu.
Aye. Sasa turudi pale.
Ndiyo mume wangu.
Hebu muulize tena binti yetu anasemaje?
Amen.
Tutaenda naye?
Mwanangu, unasema
Tunaenda, si mnaenda na mimi awamu hii?
Binti yetu kashabadilika sasa hivi mpaka anauliza mwenyewe.
Ndio.
Binti yetu kashabadilika.
Amen.
Basi mama, twende kabisa, tusipoteze muda.
sawa mume wangu.
Haya. Leo Simba wa Yuda ananguruma.
Amen.
Haya binti yetu, tuimbishe ile pambio, Simba wa Yuda ananguruma.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba,
Amen. Simba wa Yuda
Simba wa Yuda
Simba,
ananguruma.
ananguruma, Simba wa Yuda
Simba, Simba.
Ananguruma Simba.
ananguruma, Simba.
Akinguruma wachawi wanamwaga dawa,
Yes, hallelujah.
Amen.
akinguruma walevi wanamwaga pombe. Simba wa Yuda ananguruma, Simba,
Simba wa Yuda
Simba wa Yuda
Simba,
ananguruma.
ananguruma, Simba wa
Simba,
Simba wa Yuda
Yuda
Simba,
ananguruma Simba.
ananguruma, Simba. Amen, amen, amen.
Simba.
Amen.
Amen, amen.
Naona matendo makuu ya Mungu hapa hapa kwenye kumsifu Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen,
Amen.
Haleluya, haleluya. Watu wa kijiji hiki.
Amen.
amen,
Amen.
Haleluya, haleluya. Naona watu
amen,
Amen.
wanasogea, jana walikuwa hawasogei hata kwenye uwanja wa mkutano.
amen.
Leo wanasogea.
Amen.
Amina.
Mama, nimekuambia jana, leo jana tumepanda mbegu.
Amen.
Sasa leo watu wanakuja wenye nguvu za Mungu zipo mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Ya.
Amen.
Haya, tuendelee kumsifu Mungu. Naamini watu wataongezeka, wataongezeka.
Samani kidogo, samani. Mimi nataka mniokoe.
Anayeokoa ni Yesu. Chukua mama, chukua mama.
Nyie nataka mniokoe nyie hapo.
Yesu peke yake anaokoa.
Kwani nyie ndio mlikuja juzi?
Sisi ndio tumekuja.
Basi na mimi nataka kuokoka.
Ulikuwa umefanya nini?
Nataka kuokoka. Nilikuwa mganga wa kijinga kijinga sana, nimedanganya watu wengi sana.
Ulikuwa umefanya
Nataka kuokoka sasa. Huyo Yesu wako na mimi namtaka.
Haya, piga magoti.
Yuko wapi kwani yuko wapi? Aje hapa, yuko wapi?
Yesu yupo mahali hapa japokuwa haonekani, lakini yupo mahali hapa. Piga magoti. Katika jina la Yesu Kristo, kila nguvu za mapepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mapepo toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu tunavunja kila nguvu zote za kichawi, tunazivunja kwa jina la Yesu, hazina mamlaka. Tunaharibu kila nguvu zote za kiganga katika jina la Yesu.
Amen, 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 amen. Unajisikiaje?
Amen.
Unajisikiaje?
Kuna vitu vimetoka mwilini.
Uwepesi unaona upo au?
Yesu amekuokoa, uko huru sasa hivi.
Nilikuwa kama nimebeba gunia la miba.
Ehe. Sasa twende kumsifu Mungu.
Amen.
Oh, Simba wa Yuda ananguruma.
Sasa mke wangu, hii hali inazidi.
Mume wangu, wewe unasemaje wazo lako?
Mimi au mtaalamu siku ile atakuwa alikuwa amekunywa pombe.
Maana kwenye maombi umekataa.
Si unajua vijijini tena. Atakuwa alikunywa pombe. Turudi tuka yule.
Sidhani, mimi naona yule hana nguvu bwana, angekuwa ashamtibu.
Wewe unafikiri hizi hela tumezitoa wapi?
Kweli mimi nikienda kanisani nikifanya maombi napona. Wewe umeona mimi nikiumwa.
Hizi hela unafikiri tumezitoa wapi? Kwa
Hela tena? Umezitoa wapi? Ehe.
Hivi nimesema hela? Hamna, nakutania.
Au ndo unaendaga kule ndugu yangu?
Mimi waganga. Tujaribu.
Tujaribu nini tena?
Tuende tumpeleke mtoto yule.
Kwenye maombi kwa hiyo. Kwa mganga tena?
Hamna. Twende tumpeleke mtoto. Nielewe, nielewe.
Tusifanye masiala, huyu mtoto atakufa mume wangu.
Anapona, we twende tumpeleke huyu.
Twende mwanangu.
Tajiri bosi.
Halo, samani kwanza.
Ofisi imeungua tajiri.
Wewe.
Imeungua yote.
Mashaka, umechoma ofisi Mashaka.
Imeungua tajiri.
Wewe.
Imeungua yote.
Kuna nini?
Ofisi imeungua tajiri.
Oti.
Kwani hiyo simu mbona kama imekuchanganya sana vipi?
Mashaka anasema duka limeungua Mashaka.
Duka? Mtoto duka.
Mashaka.
Kwa wakati mmoja jamani.
Imeungua tajiri, sielewi hapa nimechanganyikana.
Hebu cool down, cool down. Ilikuwaje Mashaka, ilikuwaje?
Mbona bosi tena anatumika huyu?
Analia kabisa jamani.
Anasema duka limeungua.
Bosi anatumika.
Kama duka limeungua, itakuwaje?
Sasa itakuwaje?
Itakuwaje?
Na ule mzigo ulikuwa ushauingiza tayari au bado?
Hela ziko ndani.
Bosi mbona apokee simu?
Yesu.
Hela ziko ndani. Halo, Pesa mbili.
Bosi. Nimekupigia sana.
Ndio.
Sasa unajua? Huku ofisini kwangu hatari huku.
Nini?
Wamezungushia utepe hapa.
Utepe wa nini?
Wamesema hiyo ofisi haijulikani, nilikuwa natoa kodi lakini nasema haioni kwenye system.
Nani kasema mimi
Na zile meli zote zimezuiliwa, kila kitu hapa. Yaani hapa sijui unafanyaje bosi.
Sikiliza, sikiliza. Mimi hapo nimemwaga hela kote huko, usalama wapi? Ofisi yangu inawekaje utepe?
Wamesema haijulikani hii, sijui wameangalia kwenye system ilikuwa haipo.
Ni afande nani anasimamia hiyo kitu?
Sijui nani Makereke mwenye mapengo huyu.
Huyu ana roho mbaya, muache. Sasa sikia, hii namba usiitumie tena. Hii namba usimalizana nao. Malizana nao.
Kazi cha kwa ngumu hapa.
Mume wangu, mbona kama sikuelewi?
Mimi mnanichanganya. Wewe niangalie hela ndani tumpeleke mtoto.
Hela begi siri hapa.
Wewe hizi hela mbona hazionekani? Umepeleka wapi hela mke wangu?
Mimi tena?
Sasa kuwa wanawake hawezi tena.
Toka lini mimi nikakuibia hela zako ukiweka humu ndani?
Mtoto naye hali inazidi kuwa mbaya. Hebu tuende kwanza.
Tukienda hospitali tunaenda na nini sasa?
Twende kwa mganga. Twende kwa mganga, nielewe mimi mke wangu.
Mganga siku ile alishindwa. Haya, utamlipa nini huyo mganga? Maana ndio hizo hela unasema unatoaga kwake.
Tutampata moyo. Twende. Odi. Mtaalamu.
Mtaalamu mwenyewe hayupo.
Hey.
Naona tu vibuyu hapa ndio vimejaa.
Mama yangu, mganga mwenyewe kama anaimba kwaya.
Naona kama na mimi
anaimba kwaya, mganga anaimba kwaya.
Mungu asante. Hadi mganga kaokoka. Nilikwambia mume wangu kwa Yesu kuzuri.
Samani. Wewe mganga, mtaalamu, samani, mtaalamu.
Kijana.
Huyu mtaalamu wangu anaanza kuimba kwaya hapa.
Mtaalamu ameshaokoka sasa hivi, amempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake.
Kuokoka ndio nini?
Ndio ameokoka, ameachana na mambo ya uganga wa kienyeji.
Nielewe.
Unaona kabisa anavyocheza, anamchezea.
Nielewe.
Karibu kijana.
Sisi Wafipa huwa ni wataratibu sana.
Ndio.
Mtoto wangu anaumwa. Nimemletea mtaalamu amponye.
Mtaalamu ni moja tu, Yesu Kristo ndo anayeponya. Hamna mtaalamu mwingine. Mpaka unaona mpaka mganga mwenyewe ameokoka. Yeye amejieleza alikuwa anawadanganya tu, hamna lolote. Mtaalamu ni mmoja tu, Yesu Kristo ndo mtaalamu. Haya, mlete mtoto hapa tu mmombee.
Kwani tunamlipa nini Yesu huyo?
Huyo Yesu anatoa bure. Hamna cha kumlipa.
Bure. Hebu tuone.
Haya.
Kaa chini mwanangu.
Katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, pepo toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunapindua kwa jina la Yesu kila nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Amen. Ameshafungulia. Alikuwa hata umwi, yalikuwa ni majini yamemletea magonjwa. Ameshapokea uponyaji. Hebu muulizeni.
Jeneloza. Jeneloza wewe.
Nimepona.
Wewe mbona kirahisi hivi?
Yesu anaponya.
Wewe amepona wewe. Luka tuone mwanangu. Binti yangu.
Unaona? Yesu anaponya.
Sasa sikia. Mimi huyo Yesu wenu na mimi nataka mnifanyie kama mlivyomfanyia mwanangu. Nitawapa chochote, nitawapa hela, chochote.
Yesu hataki hela, Yesu anahitaji imani yako tu.
Niko hapa.
Haya, nifuatisheni sala ya toba.
Ndio.
Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu, Ninakuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Mmeshapokea uponyaji. Amen.
Ngoja nikamcheki rafiki yangu. Oh, sasa hapa mama shakuwa mengi.
Haya, twende kumsifu Mungu.
Oh, vipi?
Hapana,
Ofisini kule amezungushia utepe. Bosi nampigia tena apokei, amesema namba yake nisitumie.
Tukamtafute.
Tukamtafute kwake pale.
Twende, twende.
Yaani mambo yashakuwa magumu hapa.
Ishakuwa mbaya.
Bosi kubwa.
Mbona milango yenyewe imefungwa?
Bosi kubwa, bosi kubwa.
Hapa hamna mtu.
Hamna mtu.
Twende kwa mganga.
Twende, atakuwa kwa mganga huyo.
Kwa mganga.
Twende hapa.
Sasa mbona mbona matunguli yote hamna kitu hapa?
Tunguli moja ili hapa. Kwani mganga ameenda wapi?
Hii si ndio shuka la mganga?
Shuka lake ili wapi? Watakuwa wapi?
Yule kule.
Wale kule. Kule kuna nini?
Mwambie Farao.
Hatuolewi mpaka sasa hivi.
Sitarudi tena Freemason, naenda Kanani.
Yaani mpaka sasa hivi hatuolewi. Sasa ulisema nikienda kwa mtaalamu nitaolewa, nitapata mume.
Yale mayai ya mama nimeyapata. Tumpelekee mtaalamu sasa.
Aisee, haya twende.
Sasa
Ah, wewe.
Mwinjilisti huyo.
Umeona?
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe kwa mganga. Kumbe nyinyi mnakujaga huku.
Mnakuja kwa mganga.
Na wanakujaga na hawa.
Hawa ndio wenyewe hao.
Sasa haya tuambizane. Wewe dada wewe.
Umepata nini?
Wewe ulikuwa unakuja kimya kimya.
Niliwaambia, nilijua tu mnakujaga huku. Niliwaambia nyinyi, niliwaambia.
Haya hapa tushaibika. Kuna injili kule nimeona. Wale umemwona mganga?
Mganga yule.
Tunaona aibu kwenda. Hebu twende basi.
Kwa Yesu kumenoga.
Twende huku.
Mganga.
Mganga anaruka.
Tajiri.
Wewe, mimi nimempokea Yesu. Nyinyi wakina nani? Mambo ya zamani nimesahau. Ndani ya Yesu raha wewe.
Na sisi jamani.
Najisikia mwepesi.
Tuombe.
Mchungaji, tulikataa kuja kwenye injili, tunaomba utusamehe.
Mke wangu Hawa ndio wale vijana ambao tulikuwa tunawasubiria kwa ajili ya injili.
Tulimkimbia mwinjilisti.
Kumbe na wenyewe walikuwa wameshajichanganya huko. Vijana,
Mimi sijaokoka kabisa.
Hujaokoka kabisa?
Ndio. Hawa mimi nilijua wameokoka, nimewakuta huko kwa mganga. Ndio wakaniambia kuna injili.
Kwa hiyo ina maana nyewe mlikuwa mnaendaga kwa mganga. Sasa mganga ni moja tu, Yesu Kristo ni mganga pekee. Hakuna mwingine anayeweza zaidi ya Yesu. Haya, mpo tayari kuokoka?
Tuko tayari, tuko tayari.
Haya, fatisheni sala ya toba. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokutenda kwa jina la Yesu. Amen. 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 Amen.
Mwambie Farao
wewe nimeokoka, nitarudi tena Misri naenda Kanani. Mwambie Farao
Piga makofi kwa Yesu. Hebu mshangilie Yesu, mshangilie Yesu wakati wanaondoka moyo mmoja. Asanteni sana.
Wewe aya
Igizo zuri hata kutufundisha. Hongereni sana moyo mmoja, hongereni sana. 2020.